Yang'olewe mapando ya laana na vifungo vya shetani, mapando yote uliyopandiwa na mwanadamu kwa sababu ya wivu, imepandwa kwa watoto wako, imepandwa kwa ndugu zako. Hayo mapando yang'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mapando yang'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mapando yang'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mapando yang'olewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nguvu zako zipite. Bwana Yesu, nguvu zako zipite, zifungue watu hawa, zifungue watu hawa, zifungue watu hawa. Kila vifungo vyote vivunjike, kila vifungo vyote vivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya pombe kwa hiyo boma na vikemea kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya shida, vifungo vyote vya kupoteza, vifungo vyote vya kuibiwa na shetani vivunjike kwa jina la Yesu Kristo, vivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Majini waliovamia kazi yako, uchawi ukavamia kila kitu, vitu vyako vikapotea, nguvu za Yesu zikurejeshea mwanangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, rejeshewe amani ya moyo wako, rejeshewe amani ya nyumba yako, rejeshewe amani ya watoto wako. Magonjwa yote yaende kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya ukoo yapotee kwa jina la Yesu Kristo. Visirani vyote vya kuzaliwa navyo, vya kutupiwa, break it in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Bwana Yesu, yeyote aliyepandwa moyo wa kuchukia ndugu zake, dada zake, huo moyo ubadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyewekewa moyo wa kupotea na kupoteza, huo moyo ubadilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kuna wengine wamepoteza watoto wao nyumba hii. Baba, ukiwa mbinguni, wale wamebaki na wale watakuja hawatapotea kwa huo ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nanena uzima, kuanzia sasa nanena baraka, kuanzia sasa nanena ushindi, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neno lako limepokelewa. Ya Baba, wanyama na fedha haziwezi zikatupa uzima, lakini yule asiyejulikana Yesu Kristo, yule asiyejulikana Yesu Kristo alikuja kuleta uzima. Mwanangu, giza liende kabisa, giza liende kabisa mwanangu, usiteseke tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo shida zote wanazopitia zivutwe, zivutwe kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Mpe Yesu makofi mazuri zaidi. Kuna mama yuko hapa, kuna mama yuko hapa, ulipoteza bwana kwa mazingira maovu sana, akafa. Na ninaona watoto hivyo hivyo, bwana alikufa ndivyo wanataka kupotea. Kuja nikusaidie, kuja nikusaidie. Bwana alikufa kifo cha ajabu sana, alikufa kifo cha ajabu sana. Na vile unaona watoto wamefuata mkondo tu wa baba yao. Kuja, kuja nikusaidie, kuja nikusaidie, kuja nikusaidie, kuja nikusaidie, kuja nikusaidie. Kufa ni lazima, sisi wote tutakufa, lakini vile watoto wako sasa wameanza kupotea.
Ukiangalia vile ambavyo wanapotea itakushangaza sana, kwa sababu wameanza kupitia mkondo huo huo. Songa hapo mbele, songa pale hivi, moja pale hivi. Kuna kijana uko hapa kwa huu mkutano, na muda usiokuwa mrefu sana kidogo ungedungwa kisu. Kuja nikusaidie kwa jina la Yesu. Kidogo kabisa ungedungwa kisu, kwa sababu vita na miinuko na kuinukiwa hazingekuokoa. Njoo, njoo, come. Asante. Nilikwambia nabii ameingia mtisoni na lazima uchawi uishe kwa jina la Yesu Kristo. Baba unaitwa nani?
Caleb Otieno.
Caleb Otieno.
Ndio.
Nini kilitendeka baba?
Mimi nimekuwa mtu yani wa hasira, tukikosana ni kuvurugana tu.
Kuvurugana. Nusu udungwe kisu.
Ndio.
Na nani?
Ilikuwa siku ya jana tulikuwa tumeenda show. Sasa tukawa tumevurugana huko. Jamaa ndo akanitolea kisu jana.
Nusu wa kudunge. Aliyekuokoa alikuwa msichana anakaa kama huyu. Kama aliyekuokoa anakaa mama msichana kama huyu. Ndio aliuliza, jamani, mkimuua mtafaidika nini? Leo nataka nikuondolee hiyo kisirani ya kufa kwa jina la kwa. Na hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza walikuvamia, walikuwa kudunga kisu karibu na maji, karibu na mahali kunapita maji. Hii ni mara ya tatu. Lakini Yesu aliyenituma hawezi akaruhusu watu wafe kabla niko duniani. Lazima watu wapone. Hebu sikilize mami naye. Bwana alipokufa, watoto nao hiyo ndio njia wameamua kupitia.
Wameamua kunywa pombe mpaka
Wameamua kunywa pombe kabisa.
wanapoteza akili na wanafanya.
Weka sound baba, vyombo hizi. Hivyo hivyo baba yao alikufa. Hivyo hivyo wameanza kupitia laini hiyo hiyo.
Baba yao alikunywa pombe mpaka akafa, na wenyewe wanakunywa pombe mpaka wanapoteza network.
Sasa siku itwao sasa. Siku itwao sasa kwa hiyo boma hakutawahi onekana hata wakunusa pombe kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, kuanzia leo Yesu amekuokoa. Usikufe kabla wakati wako mwanangu. Nimekuondolea visu, nimekuondolea visirani. Mwisho wa siku utahubiri Yesu tu. Watoto wako mami wakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. There's another man here. Kuna mwanaume mwingine ako hapo hivyo. Ulikosana na bibi, na bibi akaana na watoto wawili. Come. Ulikosana na bibi, na bibi akaana na watoto wote wawili. Naona watoto wawili hapo. Come. Yesu makofi mazuri zaidi. Simama pale. Simama pale. Simama hapa hivi. Unaitwa nani baba na umetoka wapi?
Naitwa Gerald Mutiso Jackson.
Bibi alienda wapi?
Tulikosana tu na akaondoka.
Mwezi gani?
Miaka 10 sasa.
Akaenda na watoto wawili.
Yeah.
Na huna access na hao watoto.
Nayo access.
Na bibi hataki kurudi ama aliolewa?
Hajaolewa.
Hajaolewa. Aha, haleluya. Kuna mwingine ako hapa hivi, ulifungwa, ulikuwa seli hapa hivi, njoo. Ulikuwa seli. Na kile ulifungiwa ulifanya, sijui ni kuwekelewa ama ulifanya nini? You are here. Just come. Kuja. Ulikuwa seli. Kuja nikuondolee vifungo vya mapolisi kukufuatafuata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini ufuatwafuatwe? Na ni kurogwa, ulirogwa tu. Mtu Alisikia wivu tu kwa sababu umeanza kupata tu pesa. Njoo. Njoo kwa jina la Yesu, njoo nikusaidie. Ulikuwa seli. Ulikuwa umefungwa. Baba nakuita na alafu nakuona na uko hapa hivi. Ndio huyo. Unajua ninamuita alikuwa hapa hivi. Hapa hivi. Nikamwambia uko hapa, njoo njoo. Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Sema sawa sawa. Sasa hizi visirani vyote havitaondolewa kwa sadaka za wanadamu na wanyama. Yesu amekuja kuokoa mwanangu. Haleluya. Kuna mama uko hapa hivi, uko na kamuti hapa hivi kwa nyumba yako, njoo. Uko na kamuti kwa nyumba yako, njoo. Kwa sababu ukitoka hapa siku ni tatu na kuona unaenda kufa kabisa. Kuja. Kuja, uko na hiyo kamuti, sijui ulipewa na nani, unga unga hiyo ya kuoga nayo, sijui ni kuoga ama ni kufanya. Njoo kwa jina la Yesu. Kuja. Baba anaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Jala
Joseph Chalo, kutoka wapi?
Mageni.
Ulikuwa umefungiwa nini sasa?
Sikuwa nimefungwa.
Ulifanya nini?
Mtu ameniwekelea kitu ya uongo.
Hapa kuangalia kitu hakuna.
Kitu ya uongo.
Na kesi iko polisi.
Wakaenda kuandikisha.
Lini?
Sikumbuki ni lini lakini wameandikisha.
Wameandikisha. Sasa umeenda kotini.
Sijaenda kotini.
Unaitika hiyo kesi. Waliandikisha lini?
Sijui.
Na ulijuaje kama umeandikisha?
Eh?
Ulijuaje kama umepelekwa polisi? Ulijuaje kama umepelekwa polisi?
Si nimesikia wakinipigia simu.
Oh, wamekupigia.
Eh.
Wakakwambia tumekushtaki.
Eh.
Nimekuondolea hiyo kesi mwanangu kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe bibi alienda miaka 10. Usijali baba, hiyo kesi hakuna. Mimi si kesingi na watu. Miaka 10. Unajua wewe ni mwanaume. Ah, miaka 10 mvumilia na hiyo baridi iko huko Mutisoni. Lakini sasa shida ni kwamba si naona kingine keusi kafupi hivi. Si naona kingine kafupi keusi hivi. Si maisha ishaendelea. Hujapata? Ah, usidanganye. Naona kingine kafupi keusi hapo. Eh? Ambia mwenzako tusemezane ukweli. Kuna mtu ako hapa hivi kuna kamuti kwa unga unga hiyo ya sijui ni ya Masai ama nini. Unaoga nayo ya mganga hiyo. Kuja nikusaidie nijue kwa nini unaoga na miti shamba. Kwa sababu ukitoka hapa, aha. Majina yangu naitwa Petro. Majina yangu naitwa Petro. Na mimi ningekwambia utaenda kaburini, utaenda tu kweli. Kuja nikusaidie. Kuja nikusaidie. Hiyo unga hiyo kitu hiyo kamuti hiyo unafanya. Kuja nikusaidie. Kuja. Kuja, kuja. Kuja. Wacha nikuite tu ukatae kukuja. Ukose kuja, bwana yako atakuwekelea. Nimekupa siku 3 tu. Utapigwa mpaka ulale juu ya miti. Kuja. Nikusaidie. Baba, si kuna kengine hapo keusi kafupi. Si mambo, eh? Si ni kweli? Alafu kako na mtoto mdogo hivi. Eh? Hii crusade ikifika Jumapili, Mutisoni itakuwa imeokoka. Sasa huyo wa kufungwa kuwekelewa kesi. Mimi nimekuuma nikakutoa vitu.
Hapana.
Ah, huyu tena wa kudungwa kisu. Mimi nimekung'oa vitu. Nimekulisha sadaka. Aliyenionesha alitoa sadaka ya mwanae. Ana uwezo wa kukutoa na kukulinda tu bado.
Amen. Amen.
Wale manabii mnatabiri kwa tunyumba, mimi nawaambia hivi, si mmechukua mbuzi za watu, mkachukua pesa za watu ili mtabiri ati Mungu amesema. Mkitoka hapa, endeni mbuzi zenu na pesa, kwa sababu sadaka ni ya Yesu tu peke yake, my friend.
Lakini wewe bado hujaingiza kwa nyumba. Bado. Kwa nini microphone haina sauti? Kijana, kwa nini microphone haina sauti?
Amezima.
Hiyo badilisha ile ingine, ile mjukuu wa hii.
Ni amezima.
Kuna ingine mjukuu wa eh?
Ni amezima.
Wewe umezima. Haifanyi betri. Weka hiyo pale, hiyo pale. Baba, bado hujaweka kwa nyumba. Na huu ni mwaka wa pili. Kuna miaka ngapi naye?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Anaweza kuwa hapa hivi. Kwa sababu ninanusa, ni kama ako hapa hivi. Ninanusa. Anaweza kuwa hapa. Mwambie akuje. Mwite tu mwambie akuje. Niwaambie kama kuna njia ama hakuna njia. Uinuliwe Bwana wa mbinguni. Uinuliwe Bwana, unapenda moyo. Ako hapa hivi.
Hapo.
Ako. Njoo, njoo mami. Njoo. Yenu naunganishia hapa hapa. Njoo niwaambie kama kuna njia ama hakuna njia. Majina yangu naitwa Petro. Kuja. Mwite. Mwite baba.
Ana
Ana njoo. Oka.
Oka.
Oka. Ana njoo. Piga makofi. Makofi mazuri kabisa. Njoo, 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 njoo. Sasa wewe padri ulisema, wewe padri, sijui ni padri ama ni nani? Kuja. Amekimbia. Ah ah. Ndio nikakwambia bwana, si mtoto sio wako, si ndio? Sio wako, si ndio? Nitakwambia leo kuna njia ama hakuna njia. Kwa sababu huwezi lishanga tu mwanamke na mwisho wa siku ako kwao na hataki kuja kwako, alafu akufiche fiche hapo kwa njia. Aende na moto aliambeza tu. Njoo, njoo mtoto wangu niseme ukweli. Ndio niseme na wewe uko na mwingine ama una mwingine. Ah. Baba sweetheart amekimbia. Lakini leo nakusaidia.
Makadhaliwa mbele ya watu.
Hawezi kuwa utalisha mtoto na mamake. Halafu mwisho wa siku baba ukufe hata bila baiskeli na yeye hautamuona. Ni wakazi gani? Mwambie ni akuje. Sijasema ako na mwingine in fact. Sasa sawa. Sijasema ako na mwingine. Mwambie akuje. Anaitwa nani? Ann, kuja mbio mama nikutengeneze na mzee wako niwaambie hapa kuna njia ama hakuna njia, na kama hakuna njia nitasema, na kama kuna njia bado nitasema. Na kama unakula pesa ya mwanangu bure bila matumaini, mimi nitamwambia ukweli kabisa, nimwambie mwanangu hapa hakuna njia. Baba, mguu una shida gani? Ulivunjika lini?
Na tarehe 21
Mwaka huu?
mwezi jana.
Mwezi jana. Sasa kwa nini umekaa kwa wheelchair?
Nilikuwa na shida ingine ya mgongo
Miaka ngapi?
miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu. Usijali bwana. Eti Yesu amekuja mutisoni. Tunangojea Ann. Ameingia kwa msitu. Eh? Enda nani? Baba. Eh? Aba, mwambie akuje. Mimi ni rafiki yao. You are my friend, okay? You are my friend. You are my friend. Nataka nikwambie kuna njia ama hakuna njia. Kwinzia kana kwinzia. Yesu auki otangi. Malondu alama aite mutisoni. Ako wapi? Eh? Ako wapi? Eh?
Yule ako huko kwa mlango. Tumwendee.
Ah ah, sisi hatumwendei. Si ameitwa na mzee wake na akakataa.
Maamuzi ni yake.
Unajua nimeona kengine kafupi keusi. Hivyo ndo anakaa. Na mtoto. Eh? Kwani mnamjua? Ah. Baba ushawahi niona mahali kweli?
Nilikuona kwa mazishi
Na siko kuongelesha. Na hukuniambia habari za aliyeenda na yule yuko sasa. Eh?
Sikukwambia.
Now, sema now. Oh my God. Unajua mwisho wa siku, mwisho wa siku. Yesu aliita kijana akamwambia njoo unifuate. Kijana akasema nimeoa jana, sitaki hizo stori zako Yesu. Yesu akamwacha. Akaita mwingine akamwambia njoo unifuate. Akamwambia unajua nini? Nimenunua ng'ombe na zile ng'ombe zangu mimi nataka kwenda kufundisha. Stori zako Yesu sitaki. Akaita mwingine akamwambia njoo unifuate. Akamwambia unajua nini wewe Yesu? Eh? Baba yangu amekufa, lazima nikamzike. Sasa hiyo Ann, Yesu anamuita ama anakuja? Apiga Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama. Tengeneza njia ana apite, bibi harusi anapita. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna. Sasa wewe ngojeni. Kuna sijui ni padri ama ni nani alisema mimi nabii wa uongo. Ako hapa hivi, si kanisa yake sijui ni ya Madongo hapa hivi. Sasa mkitoka hapa na nyinyi washirika wake mtamwambia nini? Ni ukweli baba, ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Yesu ambaye nimekuhubiria hapa ni ukweli ama ni uongo? Kweli. Sasa wewe padri, sijui ni padri ama nani, wewe na kabaiskeli kako wewe. Bishana na mimi bwana. Kanisa ya Shakahola, Shakahola. Sasa si ungetafuta hata jina lingine hapo. Mimi sijaambia watu wafunge wakufe waende mbinguni. Na sijaitisha mtu mali yake. Sasa ngoja nikwambie, unaona huyu alikuwa anataka kudungwa na kisu. Hao wote walikuwa wanataka kudunga na kisu. Mwisho wa siku atakuja wamuombe msamaha. Yes. Na kwa sababu baba Mungu amekutoa kwa visirani, usirudi kunywa pombe tena mwanangu. Sawa? Usirudi kabisa. You are my brother kutoka leo. Nitakuwa nakuombea tu na kufuatilia pole pole. Nikipata umerudi kunywa pombe na Mungu amekuondolea kisirani. Hata sio kisu, chupa tu. Utawekelewa hivi. Unajua kwa nini alikuwa anataka kudungwa kisu na Mungu akazuia asife? Ili leo Mungu amuokoe, ndio kesho ajue ati hapo nilikuwa nataka kudungiwa kisu pasa hakuwa. Nilikuwa na Mungu. Huyo Mungu aliyeangalia nisidungwe kisu na tena akakuja kuniambia hiyo nimekuondolea. Si nimtafute yeye. Si nikae na yeye. Kumaanisha ati kesho yako ako nayo, kesho yako ameibariki. Kesho yako haiwezi kabadilishwa na mtu kuanzia leo leo leo. How are you, madam? You are welcome. You look good. Unaitwa nani? Eh? Oh, Ann. Huyo namjua huyo. Baba, si upeane hiyo microphone. Peana hii microphone. Mbona mnataka kunisumbua? Nitawapiga nyinyi vijana mtamia. Ann. Who is this man? Who is this man to you? Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani kwako? Baba, kama kuna harusi nzuri ni ya leo. Kama kuna harusi nzuri ni ya leo. Naulizangwa, will you love this man in better and worse? Angalia vile halaiki ya angalia vile harusi yako ina, angalia vile iko na hata we hata hujachinja ng'ombe lakini wamekuja kushuhudia harusi yako. Angalia. Anyway, madam, who is this man to you? Songa hivi, songa hivi, songa hivi, songa hivi. Songa hivi.
Sasa, who is this man to you? Ni nani kwako? I am the prophet that the Lord gave a chance to speak the truth and justice. And I love that because I was created for that and I was sent for that. Huyo ni nani kwako? Kwa sababu ukikosa kuniambia nitasema ukweli. Na kama huyo mwingine yuko hapa hivi bado tutamuita hapa. Hapa hivi. Naona hapa hivi. Bado tutamuita tu. Vibaya sana kupotezea mtoto wa watu masaa. No utona pa, no utona pa. Kwa hiki ni Kikamba hii. Wakamba ni wangapi? No mkono juu kama ni Mkamba kwa jina la Yesu. Wakamba, Wakamba. Wakamba Yesu amewaneemisha na kitu moja tu. Petro wa kwanza yule aliachiwa kanisa na Yesu alikuwa Mkamba tu bado. Ndio maana ukienda kwa siasa Wakamba, kwa siasa watapigwa tu. Lakini nao kwa Injili, angalia wale makuhani wakubwa wakubwa hapo. Wakamba wanawika. Ukienda kwa Lai yako hapo. Ukienda kwa yule nani, huyo nani anaitwa nani huyo? Kio utampata hapo. Nani mwingine hapo? Wako hapo, wako Musiri. Ah, yeah, yes. Aha, wewe ni sawa. Sasa. Alafu nani?
Peter Mwindi.
Peter Muindi ako wapi? Ah. Sasa huyo ni nani kwako? Na hapa usinidanganyie hapa. Niambie ukweli. Niambie ukweli hapa. Hapa hivi. Kuna mwanaume ako hapa ana date mke wa mtu hapa hivi. Kuna mwanaume ako hapa una date mke wa mtu na mnakutana kagiza kakiwa kameingia. Kuja nikusaidie. Bwanake naona ameketi mahali na asha observe kabisa akajua mahali mnakutania. Mwana huyu kunwa. Kama nikuite jina. Nikuite jina. Nikuite jina. Ah, kwa nini sasa? Kwani akikosa kuja nimsaidie, si apigwe tu? Ndio neno la nabii litimie ya kwamba aliambiwa na hakusikia. Sheria ya nabii ni moja. Atakagi mali yako, atakwambia ukweli, mtafute Mungu. Basi. Uko hapo hivi, hapa hivi. Una date mke wangu, njoo nikusaidie. Kijana wewe ni mdogo sana. Hata yule bibi una date mkubwa kuliko. Na mnakutania hapo kwa kavale hapo kwa kabonde hapo usiku. Masaa kajua kamepunga. Let me tell you something. Na hii jambo linatendeka on Sundays tu peke yake. Sundays tu peke yake, Sundays tu peke yake. Nimemwona bwanake ameketi hapo. Na ashaambiwa hiyo maneno. Mwanangu njoo nikusaidie kwa jina la Yesu. Wake wa watu wapewe heshima. Na waume wa watu wapewe heshima. Na pia vijana wapewe heshima. Sio kwenda kudate date vijana wa watu na wewe ni mama mkubwa. Eh? Amen. Ukiona mtu anatoroka huu mkutano, niambie. Sawa tu, sawa. Madam, huyo nani kwako huyo? Baba, unamsaidianga?
Naam.
Unamsaidianga? Kabisa kama mtu mwenye unapenda. Wacha tusikie kutoka. Wewe, huyo ni nani kwako? Sio kuogopana. Huyu mtoto ako na siri na nitaisema tu sasa hivi. Baba, nitakwambia hapa kuna njia ama kuna njia. Mimi hiyo ndio nimeitiwa. Na nirudi nikuwekelee mkono. Na nikwambie before mwezi wa 6 ufike, unapata bibi mzuri kabisa kuliko huyo. Sijui nipitie hapa hivi niende kule kwa miti. Wazee wewe.
Si nipungie tu mkono wazee, mko hapo. Wazee nawapenda sana. Ukiona wazee kwa mkutano, nimewabariki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ila kuna mmoja pale hivi ananyang'anywa shamba. Njoo pale. Pale kuna mmoja ananyang'anywa shamba pale. Njoo. Kuja. Kuna mmoja ananyang'anywa shamba hapo. Njoo, njoo mwanangu. Watoto wangu hawanyang'anyangi shamba. Kuja. Kuwekelea mkono. Yule una kesi naye ati anakunyang'anya shamba. Muda ni mchache tu. Kaburini pa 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 pa. Eh? Unanyang'anywa shamba. Njoo. Njoo, njoo, njoo baba. Masaa yangu nasikia nataka kuisha. Kuja. Kwa nini unyang'anywe shamba? Umefyeka, umelima, umejenga, tena mtu anakuja kuambia, "Hey, oh, mimi sikesiki hiyo makesi." Kuja. Kuja. Nimtaje? Oh. Nimtaje? Eh? Nimtaje? Eh? Sasa si ni rahisi. Anajua kabisa fesi yenye amevaa sio white. Kuja. Ama niseme hiyo ingine. Eh? Kuja. Ufai kunyang'anywa shamba bwana, uko na familia sasa utaenda wapi mwisho wa siku? Kuja nikwambie vile utafanya. Come. Njoo. Na unajua ukosa kuja, naona hiyo kesi inaenda kotini. Ndio huyo anakuja. Haya, kuja, kuja mbio, kuja mbio. Ile vesti umevaa sio kala white wewe. Kuja. Sijui, kuja njoo tukuone. Uko na familia sasa, umejenga kanyumba kako hapo. Ah ah. How are you sir? Naitwa nani?
Mulipita.
Eh?
Mulipita.
Muli Peter.
Eh.
Ah, unaitwa kama mimi. Mimi naitwa Peter Muindi na wewe unaitwa Muli Peter. Na unajua baba yangu alikuwa anaitwa Muli lakini akabadilisha akaitwa Muindi. Sasa leo ninaokoa kuhani kama babangu. Uko na vesti ndani, si ndio? Sio kala white. Si ni kweli?
Ya white.
Ni white.
Eh.
Vest.
Eh.
Mimi nitaangalia tu peke yangu, hao watu hawataangalia. Vest. Okay. Sasa kwa nini nimekuita masaa mengi hivi? Umejenga.
Eh.
Sasa kwa nini unasumbuliwa mwanangu? Kwa nini unasumbuliwa? Walikwambia uhame lini? Mwezi wa 7. Eh?
Mm.
Uliambiwa uhame lini? Kuna mtu ako hapa hivi, uko na ndugu na kichwa yake sio timamu. Njoo nikuombee leo anapona kwa jina la Yesu. Kichwa chake sio timamu kabisa. Njoo. Kichwa chake sio timamu, kama kwa wazimu wazimu hivi. Njoo nikuombee. Wazimu wapone, wakikosa kupona Yesu mwenyewe atuchukue. Tunafanya kazi gani kama wazimu hawaponi? Ah. Baba, shamba lina kesi gani?
Sio bado.
Uliambiwaje wewe mwenyewe? Unajua nangojea uniongeleshe. Kama huyu sasa baba. Huyu mtoto hata hajui wewe ni nani kwake. Na una eh? Ni kama hajui. Na unamsaidia.
Sana.
Ako kwao kama ameredi nyumba.
Ako kwa.
Hebu angalia majaji hapa vile wako wengi, majaji, majaji. Baba njoo, wewe wa shamba. Kuja. Kuja. Njoo. Kuja nikusaidie. Sunitie huyo kijana wa shamba huyo mwenye kesi ya mashamba. Unajua sasa shida ni kwamba Mimi ninaona ukitoka hapa hapo mbele vile kutafanyika. Na ndio isitendeke kwako, inabidi Yesu akuondolee hiyo akuzuie. Lakini ukijifanya pembe, Madam, why are you lying to this man? Kwa unadanganya huyo mtoto wangu mzuri hivi? Eh? Kwa unadanganya huyo mtoto wangu mzuri hivi? Vile ameng'ang'ana, baba wa watu, amekusaidia. Kwa unamdanganya sasa? Na unajua kabisa kwa moyo wako kwake hauendi. Kweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Si unajua kwake hauendi. Eh? Si unajua kwake hauendi. Eh? Madam, si unajua kwake hauendi. Hujajua bado. Hujajua kama utaenda, si ndio? My friend, leave this girl first. Acha naye kwanza akafanye maamuzi. Acha kumsaidia saidia kila wakati. Kwanza afanye maamuzi. Yeye amesema hajajua bado kama ataenda. Hiyo ni kumaanisha hapa kando. Sema hapa kando. Sema hapa kando. Alafu vile umemwamini young man. Umemwamini kabisa. Umempa kila kitu. Umemwamini kabisa. Lakini yeye bado hajaamua kama atakuja kwako. Na bado unamsaidia. Mwanangu, shika mkono, acha kupoteza mali. Acha kupoteza mali. Mwisho wa siku, mwisho wa siku, huyu mtoto anaolewa tu, sio hata sikuoni. Huyu anaolewa tu hapa kwa njia hapa. In fact, akona kijana mwingine mfupi mnono kukuliko. Wewe. Mpe microphone atuambie ukweli. Akikosa kusema sasa shida si kwangu. Mimi ni messenger tu. Yes. Mimi nikitoka namwachanisha na Yesu aliyekuwa anamuongelesha. Sasa mwisho wa siku nini? Atamwambia Yesu nini? Mama, hebu kuja niambie habari za watoto. Oh God. Kesi ni ya watoto tu peke yake.
Mimi sijabarikiwa watoto.
Kwani unaona sijui?
Sijajua kama unajua, lakini nimekwambia sijabarikiwa.
Hujabarikiwa na watoto. Kwani mimi nimesemaje? Kesi ya nimeona moyo wake Mungu ananiambia, angalia huyu. Unajua Elia aliambiwa na Gehazi, hii nyumba tumekuja hapa, hakuna mtoto hata mmoja. Sasa mama nimemwona anashika anasema, oi watoto, oi watoto. Nauliza Mungu, Mungu kwani hapa kunaendaje? Mungu akaniambia, kesi ni ya watoto tu peke yake, watoto. Oh Yesu. Oh Yesu. Sema oh Yesu. Sikia masaa yangu inaisha. Na kwa sababu tuko hapa mpaka Sunday. Mpaka Sunday. Come, come, kuja hapa baba nikuwekelea mkono. Kuja mtoto nikuwekelea mkono. Stop lying to this man. Kwanza hebu tuelezee about the young man bigger than me. Ako wapi? Ako wapi? Mimi hata niko na shida gani? Jamaa wa boda boda. Jamaa wa boda boda unafuata fuata aka katoto tu. Sawa. Alafu wewe mtoto. Huyu mzee anakusaidianga kila kitu. Sasa kwa nini wewe mwenyewe hiyo kitu unafanya ni mbaya? Kwa nini unakula pesa za mwanaume na haujaamua wala huko sure kwenda kwake? You are wasting time of this man. You are destroying this man. Unaharibu maisha yake kabisa. Baba, achana huyu mtoto kwanza akafanye maamuzi. Nimekubariki mwanangu. Sasa sawa. Hiyo achana huyu mtoto kwanza akafanye maamuzi. Achana yeye kwanza akafanye maamuzi. Akifanya maamuzi akikwambia nimeamua, simpe kitu tena. Acha kwanza akalime ajue uchungu wa kulima. Yes? Haja akaajiriwe kuosha sufuria kwa ajue uchungu wa kutafuta pesa.
Alafu akikwambia ameamua na amependa, make sure mumekuja kwangu. Nitakwambia ni ukweli ama ni uongo. Tu bado. Unaharibu maisha ya mtoto wa watu bure. Anakupea kila kitu. Na wewe kisirani. Haribu maisha ya mtoto wa watu hapa. Baba, utawahi teseka chini ya jua. Sasa ngoja nikwambie kutoka leo. Pesa. Nitakutana na wewe sasa kutoka leo. Nimekupa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kile ulikuwa umepanga kufanya utafanya. Alafu usijali. Usijali kabisa. Ukitoka hapa, naona kamulango hapa hivi kengine. Kazuri, kengine kamulango, nimesema kamulango. Hapa hivi kando yako. Kamulango kazuri, usiwe na wasiwasi. Usiwe na mtu asikudanganye muoe na watoto wawili. Usilelee mtu watoto sasa. Hii kasirani ni bigi. Unalelea mtu mtoto na ako kwako. Hiyo upendo ikifika hapo, si upendo sasa, ni wizi. Sio, nipigie makofi kidogo. Sio, ni wizi. Kwa majina yangu naitwa Petro. Amen. Wale wagonjwa please, kama ulikuja huku na wewe ni mgonjwa, panga laini hapa hivi. Leo tunapona kwa jina la Yesu. Gusia hizo chombo baba. Rudi nyuma. Wale wagonjwa please. Mami, hujawahi pata mtoto hata siku moja?
Sijawahi.
Hujawahi?
Ndio.
Chini ya jua hili.
Ndio.
Lakini Bwana alienda, si ndio?
Hapana.
Eh?
Alikufa.
Alikufa.
Ndio.
Naona Bwana alienda. Songa, songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma sasa. Wale kama umekuja hapa na unaumwa kabisa, kuja hapa mbele. Unaumwa kabisa. Niliwaahidi watu wa Mutisoni ya kwamba Mungu atawaponya tu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana alikufa akakuacha bila watoto.
Ndio.
Mpaka leo una mtoto.
Ndio.
Usijali mama. Ukarudi kaolewa tena.
Ndio, kuna mzee anakaa naye.
Kuna mzee unakaa naye.
Ndio.
Lakini huyo mzee kuna familia nyingine.
Sijui yuko Mtanzania.
Kwa Tanzania.
Ndio.
Yuko hapa.
Hayuko hapa, sijui kama amekuja.
Si mtu mtafute kama amekuja. Anaweza kuwa amekuja hapa.
Sasa ni Muislamu, sijui kama amekuja.
Ni Muislamu.
Ndio.
Usijali mama. Usijali kabisa. Kwa miaka ngapi?
Miaka 60.
Miaka 60. Sasa miaka 60 mama. Ukililia Mungu watoto watoto miaka 60. Inawezekana?
Kwa Mungu.
Inawezekana? Uliacha kunywa pombe?
Ndio.
Eh?
Kwa sijaacha kabisa, naomba uniombee niache.
Nimekuona kilabu. Ugoro uko nayo?
Ndio.
Ugoro uko nayo?
Ndio.
Leta. Leta. Mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba. Mwamba, mwamba. Mwamba. Wewe kuja uniambie hii sio ugoro. Simeiona hiyo kwa mfuko. Kasema mama unakunywa pombe ugoro bado umebeba. Hebu nikuwekee kidogo kwa mkono. Hiyo si ugoro hiyo. Ama ni mchanga. Sasa kuna pastor, kuna mama fulani hivi, sijui ni pastor ama ni nani, sijui anakaa kaaje. Alikuja kanisani alafu aliporudi Mutisoni akakuja kuambia watu hiyo pastor ni wa uongo sana. Sijui ni bibi ya pastor, sijui uko na kanisa hapa chini ya miti. Wewe mama wewe, kichwa chako ni wazimu tu. Eh? Eh? Wewe mama sijui kichwa chako ni wazimu ama wewe ni nini. Sasa bado inadanganya. Na hii ya watoto. Wewe mama sijui wewe. Kilotho gacho. Ukairia mwenu. Kanisa yenu iko chini ya miti na wewe unanisumbua ati unasema hii kanisa pasta ni wa uongo. Alafu nakusanya vijana hapo kuambia ati huyo pasta ni wa uongo. Ni wa uongo, ujue kabisa kilipu yako niko nayo iliyokuja kanisani. Hiyo nilikutabiria niko nayo. Nitaisambaza utajua. Utajua hujui. Kilipu yako nitaisambaza utajua hujui. Ati hiyo pasta ni wa uongo sana.
Hiyo pastor. Sasa akaambia vijana ati ni kingine kalikuwa hapa ati watu wameingia Illuminati. Illuminati. Wewe bibi ya pastor wewe. Sitakuonya tena mara ya pili. Huyo alikuwa adungwe kisu, Yesu akaokoa leo. Huyu mtoto wa watu alikuwa ananyang'anya tu mali bure, Yesu akamuokoa leo. Huyu ni mwingine, huyo ugoro yuko kwa mfuko. Bado hii ni uongo. Bibi ya pastor wewe. Chunga sana. Chunga sana kabisa. Wewe endeleza kanisa yako chini ya miti, nikuombee na mzee wako kanisa ikue. Lakini wacha kupigana na mimi. Mimi sipiganagi na mapasta. Sipiganagi na mapasta kabisa. Lakini huwa siamini kabisa nguvu za Mungu kwa sadaka za vitu vya duniani. Naamini nguvu za Mungu kwa jina la Yesu peke yake. Haleluya. Mama, sasa mimi ninakuombea ugoro uache kabisa. Leo nakuombea uache pombe, uache ugoro kabisa.
Ndio. Ndio.
Hebu mulika hatumoni hapa chini. Leo nakuombea mamangu, leo wokovu wa Yesu unaingia kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye uwezo na mamlaka, ulinituma kuja kubadilisha Mutisoni na watu wakukubali na wakujue. Na sasa anaivunja kila roho ya shetani kwa mama. Kila tamaa ya kunywa pombe na ugoro imeikemea kwa jina la Yesu. Mwanangu, uko free, uko huru. Yaani hii utakuwa unasikia inanuka hii, unatapika mpaka mara. Wako hapa walikuwa DPO kama siinua mkono ni nini? Wewe ndio ushuhuda wangu. Na kama mimi sijatumwa na Mungu, huyu ni muhuri wangu huyu hapa.
Amen.
Huyu ni muhuri wangu hapa kama Mungu hajaleta.
Amen. Watu wako Mutisoni wananijua, wananifahamu.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi siku itao leo ugoro, pombe, hiyo things of the past hizo zimepitwa na wakati. Nakubariki. Maisha ile imebaki tumikia Mungu sasa. Nasikia masaa yangu imeisha. Nangojea yule mtu alikuja huku akiwa anaumwa, njoo hapa. Yesu anakuponya leo kwa jina la Yesu. Njoo hapa. Kama ulikuwa unaumwa, njoo kuja. Masaa ya kupona. Masaa ya kupona. Njoo, njoo. Kama wewe sio mgonjwa, rudi nyuma, rudi nyuma. Ushers, please. Weka, simama kwa laini hapo ushers. Simama nyuma. Kama ulikuja ukiwa unaumwa, leo unapona kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nilikuita nikusaidie shamba ukanyang'anya. Na wewe mwenyewe tu uko hapo. Okay. Maybe nimekuja kucheza na akili za watu, mimi sijui. Kuna mwombezi mwingine sijui ako Makloriti. Makloriti. Sijui anaitwa nani mumama hivi. Sasa alikuja Friday kanisani, akashindwa kuingia kanisani. Sasa ametoka kanisa, ametoka akaenda nyumbani, hakuingia kanisani. Ilimshinda kuingia. Sasa nimesikia mwisho wa siku ameshikwa na wazimu. Ako hapo Makloriti hapo. Sijui anaitwa nani. Baba, unaumwa na wapi wewe?
Mguu
Ulifanya nini?
nilianguka
Lini?
miezi 2 iliyopita.
Miezi miwili iliyopita. Sasa unaumwa sana. Okay. Unajua ushapona. Unajua ushapona. Kuja. Bado unakuuma sasa hivi. Ukitembea. Okay. Nataka mwenye anauma sasa hivi. Nataka mwenye anaumwa sasa hizi. Baba, unaumwa na wapi? Mwili. Sasa hii. Aha. Muda gani?